Katika mahojiano na idhaa ya Umoja Mataifa, afisa mwandamizi wa shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo FAO anayehusika na masuala ya dharura na mnepo, Rein Paulsen, ametahadharisha kuwa hatari ya kutokea baa la njaa nchini Sudani ni halisi na kwa hivyo wakati wa kuchukua hatua ni sasa. Sabrina Moshi anasimulia zaidi.
For us, we have a three-pronged strategy.
Akizungumza kutoka katika mji wa Port of Sudan nchini Sudan mwishoni mwa wiki, Rein Paulsen anasema, tuna mkakati katika maeneo matatu.
A key component is around crops for the two main seasons, so cereals for this upcoming season and then key vegetables for the second season, but also attention to livestock.
Kipengele muhimu ni katika mazao kwa misimu miwili mikuu.
So many of those who are in acute food insecurity, the numbers that you mentioned, also rely on livestock.
Kwa hivyo nafaka kwa msimu huu ujao na mboga mboga muhimu kwa msimu wa pili, lakini pia kuzingatia mifugo.
And so being able to support those animals with emergency fodder, with key vaccinations, all of which help to ensure that households in food insecure continue, for example, to have access to milk production from their goats.
Anaongeza kwamba hivyo kuweza kusaidia mifugo hiyo kwa lishe ya dharura, kwa chanjo muhimu ambazo zote zinasaidia kuhakikisha kaya ambazo hazina chakula zinaendelea. Kwa mfano, kupata maziwa kutoka kwa mbuzi wao. Yote haya ni muhimu katika juhudi za kuzuia njaa.
All of this is indispensable for an effective famine prevention efforts.
Kuhusu ufadhili, Rein Paulsen anafafanua kuwa
The FAO currently requires $104 million to support just over 10 million Sudanese people in 2024.
FAO kwa sasa inahitaji dola milioni 104 kusaidia zaidi ya Wasudani milioni 10 mwaka huu wa 2024.
We're funded at less than 10%, so the funding issue is a real challenge.
Tunafadhiliwa chini ya asilimia 10. Kwa hivyo suala la ufadhili ni changamoto ya kweli.
I know we often talk about it, but we have in 2024, we're funded at less than 10%, so the funding issue is a real challenge.
Mara nyingi tunazungumza suala hili, lakini tuna ufadhili mdogo mwaka huu kuliko tulivyofanya mwaka jana, na hali ya uhaba wa chakula ni mbaya zaidi mwaka huu kuliko mwaka jana.
I know we often talk about it, but we have less funding this year than we did last year, and the food insecurity situation is worse this year than last year.
kuhusu upatikanaji wa ardhi, afisa huyo mwandamizi wa FAO anasema pia wanaguswa kusikia ripoti kutoka kwa wakulima kuhusu kutokuwa na uwezo wa kupata mashamba.
And so, for us as a specialized technical agency, it's not just about giving inputs to farmers, we also provide technical assistance, but they obviously need access to their land, preparing they need access to the land to plant, they need access to the land
Hivyo unajua, kwetu kama shirika maalum la kiufundi, sio tu kuhusu kutoa pembejeo kwa wakulima, pia tunatoa usaidizi wa kiufundi, lakini ni wazi wanahitaji ufikiaji wa ardhi yao ili kuitayarisha. Wanahitaji kupata ardhi ya kupanda, wanahitaji kupata ardhi kufuatilia na kuangalia mazao yao, na kisha kupata ardhi ili waweze kuvuna kwa wale wanaopanda mazao.
to monitor and surveil the crops and access the land to be able to harvest for those planting too. And so the issue of being able to access farming land
Na kwa hivyo suala hili la kuweza kupata ardhi ya kilimo ni muhimu.
a major priority and concern.
Anahitimisha akisema.
I would summarize things as simply as evidence is showing the risk of famine is here.
Nifupishe tu kwamba ushahidi unaonyesha kuwa hatari ya baa la njaa iko hapa. Tuna fursa ya kuizuia.
We have a window of opportunity That window of opportunity when it comes to emergency agricultural assistance now.
Dirisha hilo la fursa linapokuja, suala la msaada wa dharura wa kilimo ni sasa. Msimu mkuu wa kupanda huanza katika wiki chache tu, lakini inawezekana kufanya kazi katika mwaka mzima wa kalenda ili kukabiliana na hali hiyo.
The main planting season starts in just short but it is possible to work throughout the calendar year to respond to the situation.
Tunahitaji mwitikio wa sekta mbalimbali ili kuwa na mpango madhubuti wa kuzuia njaa.
And we need
Na kwa hivyo ni wazi shirika la chakula na kilimo ninazungumza juu ya kazi ya dharura ya kilimo ambayo inapaswa kufanyika, lakini ni muhimu vile vile kwa vyombo maalum vinavyofanya kazi, masuala ya afya, masuala ya lishe, kuhusu maji, kwamba wote hao wapate usaidizi kwa mkakati madhubuti wa kuzuia baa la njaa kutokea.
a multi-sectoral response to have effective famine prevention in place. And so obviously the Food and Agriculture Organization I'm talking about, emergency agricultural work that needs to take place, but it's just as important for those specialized entities that work on health issues, on nutrition issues, on water issues, that all of those receive support for effective famine prevention strategy to take place.
Tunajua tunaweza kufanya hivyo kwa kiwango kikubwa. Tumewahi kufanya hivyo katika siku za nyuma, lakini tunahitaji usaidizi ili kuweza kufanya hivyo tunapoelekea katika miezi ijayo.
We know we can deliver at scale. We've delivered at scale in the past, but we need support to be able to do that as we move into the months ahead.